Refresh.
So it's another day, tunakutana tena kwenye Refresh ya Wasafi TV and stepping on today tupo na Babu Tale. Sasa straight to the point ni kwamba hapa katikati kumekuwa na minong'ono mingi sana, watu wakizungumza kuhusiana na show ya msanii wako Diamond Platnumz kwa upande wa Sierra Leone pamoja na Guinea Bissau. Watu wengi sana walibeza ile show na kuzungumza vitu vingi baada ya kumwona Diamond Platnumz kajaza ile show. Wengine walisema sio nguvu yake yeye, wengine mara kalipa watu. Kuna minong'ono mingi sana ambayo iliendelea kuhusiana na hiyo show. Wewe kama manager una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Huna haja ya kueleza sana, kwa sababu natumia msemo mmoja kwamba leo hii ukitaka kwenda airport Tazara kuna flying over hii. Ni juhudi za Rais Magufuli, si ndio? Lakini anaongoza kwa kubishiwa, kupondwa, sio yafai, sio nini nini nini. Anayefanya vizuri kusemwa ni lazima. Kasemwa Yesu mpaka kauawa. Kwa hiyo una haja ya kumlazimisha mtu hii bure, hii na hela na
Ila pia tunafahamu recently Diamond Platnumz ameachia ngoma yake aliyomshirikisha Teni inaitwa Sound. Ila wengi wanachojiuliza ni kwa nini hii ngoma haijapewa promotion ya kutosha kama ngoma zake zingine.
nyimbo. Unajua unatoa nyimbo unaangalia ina market wapi. Tumetoa nyimbo, tuna sehemu ambayo sisi tuna malengo nayo. Kwa hiyo tunajua kuna sehemu ninakutoboa. Lazima uwe na plan kwenye mziki. Asiyejua ataongea. Tangu uanze kuongea mpaka leo tupo, manake tuna plan. Biashara ni kuwa na focus. Tuna focus zetu, ndio hivyo.
Alafu kingine wanasema siku hizi Babu Tale umekuwa na vijembe sana, uswahili mwingi sana mtandaoni, yani unaongea sana na mashabiki zako wengi actually wanalalamika kuhusu hizo. Ukipitia zile comments pale chini, kila mtu anazungumza la kwake, na wengi wao wanadai kwamba ukiwa kama manager wa msanii mkubwa Afrika hutakiwi kuwa hivyo, unastahili kuwa mtu fulani low key peace. Ni kwa nini kwanza unakuwa vile, na au wanaotaka uwe mtu fulani mkimya mpole, uwe una lipi la kuambia?
Wananionea gere wasiache. Mimi naona kama wananionea gere. Kusemwa ni sehemu ya binadamu. Nikitaka nipendwe niuze ice cream na Qur'ani, mashaf, juzu amma, vitabu vya kuhitimisha, siwezi kusemwa. Nafanya kazi ya muziki. Kazi yenyewe kama ya kishetani hii. Kwa hiyo anayenisema ni shetani mwenzangu. Mimi mtu mzito, mtu kunizungumzia ni anaongeza numbers kwenye akaunti yake kawaida. Ila binadamu kusemwa ni sehemu ya ubinadamu. Ndio unasemwaje, vizuri au vibaya.
Miaka 10 ya Diamond Platnumz ni 2019 ndio katimiza miaka 10, lakini watu wengi wamejiuliza maswali kwa nini imekuwa tarehe za mwisho ndio kaenda kusherehekea kule Kigoma tarehe 31 na hakufanya ile part.
Karibuni tena katika usiku wa Ispata na dada yetu Mwanahawa Abdul almaarufu kama Queen Darleen.
Diamond ameamua kusherehekea birthday yangu kwa njia yake.
Burudani zipo kadha wa kadha, burudani ni nyingi kidogo.
Ndio maana tunakwenda Kigoma 31st of December, and ndo birthday yangu, ndo siku nimezaliwa babu.
Basi tukija kwenye upande wa burudani ya Baikoko, vijora vinapatikana kwa dada Halima Kimwana kwa bei ya shilingi 10,000 tu.
Lakini pia Kigoma hatuna cha kuwalipa.
Tukiachana na swala la Baikoko, tukisema tuanze burudani rasmi, dada yetu Queen Darleen akifahamika kama Mwanahawa Abdul angependekeza burudani ya kwanza.
Ratiba ya mwakani tunaona itatubana sana. Bora tuwapelekee Diamond kama deni letu kwao, kijana wao, mafanikio yake wamesababishwa na wao, ndio maana tunampeleka.
Refresh.